Azam FC leo kimecheza vizuri na man of the match ametoka upande wenu. Kuna ahadi yoyote mlioahidi kabla ya mchezo huu?
Sisi ahadi zetu ni zile zile za siku zote. Mechi yote ikiwa kubwa ikiwa ndogo, wachezaji wenyewe wanajua.
Wakati wa nyuma ilizuka maneno kwamba Azam FC ni wakamiaji. Ikaleta mjadala mkubwa sana na maneno hayo kuonekana afisa habari wenu kuyapenda na baadhi ya wachezaji wenu kuwapenda. Kuelekea game hii mliwaambia nini wachezaji?
Sasa leo ukiangalia mechi, nani alikuwa kakamia? Maana sisi ndo tumedominate mechi nzima. Wao walikuwa wanacheza kwa kutustukiza. Sasa anasema kukamia, siwezi kujua. Wao wanaweza kusema hivyo kwa sababu mechi nyingi wanazokutana nazo hawapati too much contact zile. Kwa hiyo ukija kukutana na sisi, sisi sio tofauti na mid table team. Kwa hiyo lazima wawe wanaona hivyo wanavyosema. Sasa sijui wenyewe wanakuwa wanamaanisha kitu gani.
Vice, pengine leo Azam FC ilivyocheza, plans zilikuwa ni kuondoka na alama tatu. Umeridhishwa kwa kiasi gani na performance ya timu?
Pata point 3, tumepata point 1. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kicho tulichokipata. Tunaenda kujipanga na mechi zinazofuatia.
Performance ya kikosi zaidi?
Performance ilikuwa nzuri, kila anayejua mpira kaona. Wenzetu nadhani walikuja na plani ya kutuachia mpira muda mrefu alafu tushambulia kwa kutustukiza. Na alikuwa anafanya namna hiyo kidogo, walikuwa wafanikiwe, lakini hawakuweza kufanikiwa. Na sisi tumedominate kwa muda mrefu, lakini tumeshindwa kuivunja defense yao.
Alama moja dhidi ya Young Africans bila shaka ina maana kubwa sana kwa Azam FC.
Kwa sababu unacheza na timu kubwa na tumeweza kugawana point moja moja. Sisi tunapata moja, wao hawajapata nne, wala hawajapata tatu, na wao nao wamepata moja hiyo hiyo. Kwa hiyo wote tumechukua point moja moja.
Ina maana gani hii kuelekea mechi nyingine ambazo mnaelekea kucheza ikiwa ni kwenye kinyang'anyiro pia cha Azam FC hapo katika ubingwa wa ligi kuu?
Tushamaliza mechi hii, wachezaji wanaenda kupumzika. Kesho maandalizi ya kwenda Kigoma yanaanza, tunaenda kwenye mechi nyingine ya away.
Bado mko pale pale kwenye malengo yenu kama Azam FC?
Malengo yetu sisi misimu yote ni yako vile vile tu, hajawahi kubadilika.
Neno kwa mashabiki wa Azam.
Waendelee kutusupport mpaka msimu utakapokwisha.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.